Sasa mimi nimezaa watoto 11 na mimi naye watoto 4 wamekufa, wamebaki 7. Sasa hawa 7 mimi niko peke yangu tu hivi kwa boma yangu peke yangu, watoto wametoroka mimi, wamesikwa na sijui na roho gani. Na mimi kama ni talaka yangu ndio nilisema unione, unikague, unionyeshe ni nini naendelea. Mimi nikakopa loan nikasinda mimi kulipa. Hata vile niko hapa wenye loan wananitusi na simu hapa chini. Hata njia ya kurudi vile nitarudi mimi sijui. Mama mwenye alinikopa hiyo pesa yao ya loan nikakuja naye hapa. Mimi niliingia kiwanja tarehe 27 siku ulikuwa Nairobi. Hata nikakanyagwa huko karibu nimalizwe, nikashindwa namna ya kurudi nyumbani maana nilitoroka. Nikaona nipande hii basi yako. Watu wakakataza mimi hiyo basi imebeba, ukakuja ukaniwacha Nairobi. Nikaomba pesa kwa Wakikuyu wengine nikafika hapa. Sasa mama mwenye alinipea pesa nikikuja Nairobi, ndio hii simu iko hapa, hata ukipigiwa utasikia wananitusi saa hii, tumania sisi pesa, umetoroka na pesa yetu. Na mimi hiyo watoto yangu pasa, hata nikipiga simu hawakamati. Hawakamati kabisa.
Sasa mama, mimi yuko uliza wewe. Mama, we iko mitoto mingapi?
11, hata mimi nilizaa 11.
Wote wako hai?
Wamekufa 4.
Wamebaki ngapi?
7.
Wavulana wangapi?
3.
Wasichana?
4.
Wa kwanza anafanya kazi gani?
Wa kwanza alikufa.
Wale wako hai, mkubwa sahi ambaye ako hai anafanya kazi gani?
Anafanya kwa hospitali, yani anafanya tu kazi ya kutumwa kwa ndani ya hospitali, si hata ni daktari, anafanya tu.
Haya. Messenger.
Anaosa.
Haya, wa pili
Wa pili ni dereva.
Driver. Anaendesha nini?
Hii magari ya taksi ya kukombolewa hawa.
Haya. Watatu
Watatu ni pombe tu.
Anafanya kazi gani? Ananunua nayo pombe.
Anafanya tu akitumwa, aenda lete pombe, enda anaishi tu kwa bar.
Bar messenger. Wa nne?
Ine ni msichana ameolewa, lakini bwana yake alifariki, ana shida, hawezi fanya chochote.
Hiyo sasa tunaandikaje? Watano?
Watano pia kijana alifunza kazi hii ya tire naye, na anasema hana pesa. Alifunza kazi ya kuweka tires.
Anafanya kazi ya kuweka tiles. Wa sita?
Wa sita iko hapa Mombasa, ameandikwa kazi ya nyumba.
Wa saba?
Wa saba naye anakaa tu, hana kazi yoyote. Naye ni mlevi tu.
7 beautiful boxes. Muulize mwenzako, wewe ni box wa nani? Mwambie mwenzako wewe ni carton aina gani? Mwanangu, hivyo unatamani hata kuzaa kweli? Huyu mama na watoto 7. Unadaiwa pesa ngapi mama?
Hiyo pesa nilichukua 15,000, nilikuwa nafanya biashara ya mahindi mwezi wa 4. Sasa imesaana, imewika 38.
Unalala wapi?
Mimi mama ingine ndiye anasaidia mimi kulala hapa, na hata ni deni, anadai mimi pesa 200 kila siku, sijalipa. Mimi hata pasta tangu niingie hapa sijakula. Saa hii mama ingine ndiye amenunulia mimi maji hapa, hii mama anakaa hapa nyuma. Na jana mama ingine ndiye alinunulia mimi maji yako. Mimi nakunywa maji nikilala. Hata Nairobi nilala siku 3 kwa kiwanja hapo na maji tu. Naona Mungu ni mwema, kumbe njaa haiwezi ua mtu.
Njaa haiwezi ua mtu. Na uko na watoto 7.
Na hata nikipiga simu hawakamati.
Pasta, wakati mwingine nilitoka kwenda kutafuta mahali wanakaa, wananitoroka. Na mimi ni mama ya mwaka 70, walinitoroka kabisa. Wananitoroka wakisikia nimeingia mahali wapo wanatoroka.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono
Bwana, nishike mkono,
nishike mkono Yesu,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Mimi siwezi Bwana,
mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Nitangulie Yesu,
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie.
Nitangulie Bwana,
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie.
Nitangulie Yesu,
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie.
Usiniache Yesu,
usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Usiniache Yesu,
usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Usiniache Yesu,
usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Unikumbuke Bwana,
unikumbuke, unikumbuke Bwana, unikumbuke.
Maisha yangu Yesu,
maisha yangu, maisha yangu Bwana, maisha yangu.
Siku za mwisho Bwana,
siku za mwisho, siku za mwisho Bwana, siku za mwisho.
Usisahau Bwana,
usisahau, usisahau Bwana, usisahau.
Maombi yangu Yesu,
maombi yangu, maombi yangu Bwana, maombi yangu.
Siku za mwisho Bwana,
siku za mwisho, siku za mwisho Bwana, siku za mwisho.
Usinipite Yesu wangu,
usinipite,
oh,
usinipite Bwana, usinipite.
Ninapochoka Bwana,
ninapochoka, ninapochoka Bwana, ninapochoka.
Sina mwingine.
Ine.
Sina mwingine Bwana, sina mwingine.
Wewe rafiki yangu ni wewe Yesu.
Rafiki yangu, rafiki yangu Bwana, rafiki yangu.
Mama, hata mimi si mzuri sana. Nimezaliwa tu kama wale watoto uliowazaa. Kwa neema ya Mungu niko hivi. Ulitoka wapi?
Nimetoka Homa Bay.
Wapi Homa Bay?
Oyugis.
Ukakopa pesa ya kufika Nairobi,
Ya kufika Nairobi, ndio nikaomba Wakikuyu wengine tena hapo kiwanja, wakati ulimaliza mkutano kuja tena wakanisanyia pesa nikakuja naye.
au Wakikuyu wakakusaidia na pesa,
Wakasaidia mi pesa, nikaenda kwa mama ingine ilikuwa na hoteli, nikaongeleza maneno yangu nikalala. Sasa akaomba kila mtu 50 50 50, ndio nikakata gari ya railway. Akanipeleka nikakata gari ya railway.
ile train SGR, ukafika Mombasa.
Na 1300.
Sasa umekaa hapa nje, unalala hapo nje, unalala kwa mama mwingine,
Mimi niko mama ingine hapa ndio na anadai pesa, anataka pesa 200 200 sijui kwa siku. Leo utakuwa siku ya 4. Na mi niko hapa tu.
na wewe unakunywa maji.
Maji tu Pastor, haki kama we unaniona ukweli ungeona kama ninadanganya au ni uongo. Maji tu. Mimi tumbo ya hata tumbo nauma, mimi ndio nikamwambia hii msichana unipee pesa ninunue maji nikunywe maji, ndio hii mimi nakunywa kidogo kidogo nikuje nilalie tena.
Mama, chukua hii pesa uende ulipe deni. Hii ni 100,000.
Barikiwa Pastor.
Hiyo 100,000 uende ulipe ile deni ya mahindi, ulipe deni ya nyumba, na upate kidogo ya kuanzisha biashara huko, na Mungu wa mbinguni afungue watoto wako.
Asante. Oh, asante.
Wewe waweza Yesu.
Wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapozaa tufikirie, na pia tunapozaliwa tufikirie. Mzazi kufikia umri ambao huo umri aanze kuzunguka akitafuta Mungu, na alituleta dunia hii kwa sababu hatuna nyota, hatuna kitu. Na wengine pia tuko hapa tu, lakini hatupatani na wazazi. Kila neno la mchungaji linakuuma. Ukiona simu yake unatupa hiyo simu. Mtu azae watoto 10 na unamuona mwingine unasema huyu atanisaidia. Tena ushike mimba uzae useme na huyu Mungu nashukuru. Unajua wakati Hawa alimzaa Kaini alisema nimepata mwanaume kutoka kwa Mungu. Hakujua hakuna kitu ndani. Lakini alipopata Abeli akasema na nimepata mwingine, nimepata ndugu yake. Hakujua huyu ambaye ni wa pili ndio ako na nyota tu. Na hao watu walipata nyota walishindana madhabahuni. Sasa uzae mpaka ufikishe umri wa 70 ndio uanze kuteseka ukitafuta Mungu kwa crusade, watu wakuchangie uishi. Na ulizaa watu. Sasa hao watu hawezi kubarikiwa sababu wamepuuza mzazi wao. Hata wafanye kazi, hata waajiriwe na president, watafutwa. Sababu wako na ile tabia ya hamu.
Ama alimwacha babake akiwa uchi. Baba akasema na tuone kama utakula. Nimelaani hata wajukuu wako. Wala simpi huyo mama kwa sababu niko na pesa nyingi sana. Sasa huyu mama akitoka hapa na hiyo hali, ninahubiri injili gani? Hata hiyo injili itaenda kwa nani? Na si kwamba Ezekiel hauna. Sasa mtu kama ushafikisha umri huu, hata ukiangalia huo umri kwa picha, aanze kufinyana na watu kwa crusade. Si kwamba ameletwa na kijana wake, amekopa. Wale ambao wamemkopesha wanamtukana. Yeye ako huko hana mahali pa kulala. Akizidiwa na njaa amwambie mtu ninunulie maji, anasema kumbe mtu hawezi kufa njaa, maji inaweza kusaidia. Ako hapo anasikia tu injili hiyo. Mamangu hajafikisha hata 60 years. Labda ni umri wa mamake. Sisi ambao tumezaliwa, tunapokuwa na mgongo ambao iko juu hivi imesimama hivi, tujue migongo yetu itainama siku moja. Tunaposhika pesa kwa nguvu zetu, tujue iko siku tutakuwa kwa umri wa huyu mama. Hatutakuwa uwezo na uwezo wa kupata pesa wenyewe, tutatarajia wengine kutusaidia. Mbegu unayopanda na wewe pia utaivuna hivyo hivyo. Anayechukua ndoa ya mtu ajue yeye pia itafika siku atateswa kwa mambo ya ndoa, na watoto wake watapokonywa ndoa. Na yule ambaye anaacha mzazi ajue yeye pia atakapozeeka ataachwa tu. Na wewe unayeona shida za wengine na unapuuza, wengine wataona shida zako na watapuuza tu. Dunia hii inazunguka hivi, inarudi tu pale pale. Ukiwa juu uangalie yule aliye chini, ufikirie na yeye anakula nini. Sasa hii machozi ya huyu mama nani atavumilia? Utavumiliaje machozi ya huyu mama? Sababu hawa wakilia ni kama ulimwengu unalia. Vijana wanalia, hawa wadogo wanalia, yule mwingine analia, yule analia. Ukichukua picha za watoto wako ukianza kuangalia hivi unalia. Huu ni yule ambaye nilimnyonyesha kutoka hapa, nampigia simu achukue. Ukimfuata mjini mahali yuko anatoroka. Hujui nani atakusaidia. Unaenda kwa mkutano, uliona mtoto wa mtu anahubiri injili, nasema nafikiria hata huyu mtoto anaweza kunisaidia. Na wazazi hawataki pesa nyingi, anataka tu, hata ukimpa 500 anashukuru, si ni kweli? Hata akipata 200 yeye amefanikiwa sana. Hawa wazazi hawataki pesa nyingi. Ni wewe unajilaani bure kwa kumpuuza huyo mzazi. Kwani hata hiyo 100,000 itasababisha hii kanisa ianguke? Haianguki. In fact, mate yake kwa hili kanisa linaweza kuinua hili kanisa hata kuliko maombi. Yule ambaye anacheza mpira ajue siku moja atafanana na mzee ambaye anatembea na fimbo. Kwa hivyo muhudumie mzee kabla haujafikisha umri wa uzee. Angalau kijana mwingine akuhudumie wakati utakuwa mzee. Invest into the future. Ukiona nyanyako amezeeka, chukua picha yake, kaa nayo, sababu hivi karibuni wewe msichana utakuwa hivyo hivyo na hiyo sura. Ukiona babako anasema sioni vizuri, jifunze, sababu na wewe pia utakosa macho hivi karibuni. Ukiona mzee mwingine hatembei sana, anasikia nimechoka, nao wewe jiandae tu, iko siku utazeeka, hautatembea sana. Wewe uliyezaliwa na mzazi na ukanyamaza, iko siku watoto wako watakunyamazia, na hautakufa haraka mpaka uvune matunda ya mbegu uliyopanda. Hiyo ndio maana wanasema kabla hujafanya kitu fikiria. Leo mvua inanyesha, kesho kuna jua.
Leo unazo, kesho hauna. Leo Ezekiel unaombea watu, kesho utahitaji kuombewa na mtu. Leo mamake mtu analia mbele yangu, huenda kesho mamangu atalia mbele ya mtu. Lakini wengi walionazo huwa hawaoni, wanafikiria theirs are permanent, kile chao ni cha milele.